Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Julieth Sebba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode nyingine ya Doctor. Rafiki Podcast, Doctor. Rafiki Africa, tukiwa tunaongelea mambo mbalimbali ya afya. Lengo ni kutunza afya zetu na wale wanaotuzunguka. Na katika mwezi huu wa June tumekuwa tukiongelea everything skin. Tunaongelea ngozi, jinsi ya kutunza ngozi, vitu gani vya kufanya ili uwe na ngozi bora, lakini pia ni magonjwa gani yamekuwa yakitokea sana kwenye ngozi, magonjwa kama chunusi, pumu ya ngozi ambayo tumekuwa tukiongelea, na hata jinsi ya kutunza ngozi yako. Kwa hiyo karibu sana. Kama hukuangalia au kama hukusikiliza podcast iliyopita, basi nenda kwenye page zetu, either kama we ni mpenzi wa kusikiliza podcast, nenda Spotify, Boomplay au Apple Podcast, andika Doctor. Rafiki Africa, utakuta pale episode iliyopita ambayo tumeongelea vyanzo vya chunusi, nini kinasababisha zitokee na skincare au ni nini ufanye ili kuiangalia, kuijali ngozi yako yenye chunusi zisitokee zaidi. Lakini pia unaweza kwenda YouTube ukaandika Doctor. Rafiki Africa. Doctor. Rafiki Africa utatukuta pale na hiyo episode utaikuta. Mimi ni Julieth Sebba, daktari wako. Na leo niko na Dr. Caroline Masanje. Mambo vipi daktari?
Poa Juliet, how are you?
I'm good. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Habari ya kuanzia wiki iliyopita?
Nzuri, it was a busy week, lakini namshukuru Mungu sana, all went well.
Amina, tunamshukuru Mungu kila kitu kimeenda vizuri. Sasa leo tunapiga hatua zaidi daktari. Na wiki iliyopita ulitugusia kwamba kuna athari ambazo zinaweza kutokea kama mtu ana chunusi na hazijawa treated au hazijapatiwa matibabu ipasavyo, kwamba either ametumia dawa au vitu ambavyo vimezifanya ziwe vibaya zaidi, au hajafanya kitu chochote na zenyewe zimekuwa vibaya zaidi, au inawezekana pia hana elimu ya vitu vya jinsi ya kujilinda asizipate.
Okay. Yes.
Sasa tungependa kujua hivi chunusi zinaweza zikawa na athari gani daktari?
Ah, okay. So chunusi usipotibu inaweza ikaleta athari kwa sababu inavyokuja kupona inapona sio kwa ile kiwango ambacho itakiwa kupona.
Ndiyo.
Inapona kwa mabaka ambaye labda inaweza kawa meusi, saa nyingine inapona kwa mabaka ambaye yanakuwa yamechimbika kidogo au mengine mabaka ambaye yameinuka. Sasa just imagine au fikiria iko kitu kinakuwepo usoni, inamshusha self esteem mtu, anakuwa ujasiri wake, yes, ile kuonekana mbele ya watu, anavyo utendaji kazi wake, yani hata ile anavyoonekana mbele ya watu.
Ile ujasiri.
Nakumbuka nimewahi kupata mtu ambaye alipata hizo athari za chunusi kiasi kwamba akawa anavaa ninja usoni ile.
Anaogopa kuonekana.
Yes, nimesahau jina lake la Kiislamu anavyoita, lakini tumezoea kuita ninja.
Kwa sababu
Yes, kwa ile anavyoonekana.
Yani mtu anakuwa, kuna ile wakati mwingine mtu anapita watu wote wanageuka kumwangalia.
Wanageuka kumwangalia, yes.
Na kweli kabisa ni kitu uncomfortable. Na nina imagine mfano kijana ambaye yuko kwenye umri barehe, yuko shuleni, umri huu ndo anatakiwa aende akafanye debate, aende mbele akajibu maswali, alafu ngozi Education is better than money, my friend.
I know. Education is better than money.
Ehe, sasa katika umri huu alafu chunusi zimejaa usoni, nadhani ni kitu ambacho kinaathiri vijana wengi sana ambao wako kwenye umri barehe, na saa nyingine mtu anakuwa hata hajipendi.
Exactly. You're very right.
Yeah, hajipendi. Kwa hiyo tunarudi kule kwamba swala zima la chunusi lina athari kwenye afya ya akili ya mtu. Yeah. Okay. Sasa kwenye kuna watu ambao pia kwenye mitandao siku hizi, unajua siku hizi mitandao iko wazi, Tumeona kuna watu wana chunusi nyingine unakuta zinatokea sijui makwapani hivi. Ile ni kitu gani?
Oh, okay. Ni hiyo hiyo chunusi, sema tunaitaga acne inversa. Yani tunategemea chunusi mara nyingi itokee katika ngozi ya uso, ya kifua na mgongoni. Lakini unakuta saa nyingine chunusi inatokea kwenye makwapa, kwa wanawake saa nyingine hadi chini ya maziwa, kwenye sehemu tunaitaga pubic region, sehemu za siri, kwenye makalio, na inatokeaga zinakuaga nundu kubwa ambazo zinatunga usaha. Kwa hiyo hapo fikiria mtu anaipata hiyo afu inaanza kutoa harufu kwenda mpaka mbele kwa watu hawezi. Kwa hiyo sio kila mtu atapata hiyo, bali ni baadhi ya watu.
Na yenyewe chanzo chake huwa ni kile kile kwamba kunakuwa na mafuta yaliyotengenezwa ya kuzidi yakawa infected na bakteria.
Okay, lakini tulikuwa tunaongelea pia habari za aina mbalimbali za chunusi. Kuna aina moja ya chunusi ambayo inaweza ikawa severe, sijui neno la Kiswahili nitumiaje, lakini ni severe form.
Hali yake ikawa mbaya zaidi au athari zake zikawa mbaya zaidi.
Athari zake zikawa mbaya zaidi, tunaitaga acne fulminans, yani ni ambayo unakuta watu wana, ni kwa sababu ya kinga pia ya mwili ilivyokuja kureact na wale bakteria ambao tuliongelea mwanzoni, ambao tumesema wanasababisha chunusi. Kwa hiyo unakuta waga wanakuwa na dalili kama zile za homa homa, wanakuwa na upele ule ambao una usaha nini, vitu kama hivyo. Ehe, lakini pia unakuta kuna vile wanapata homa, saa nyingine hadi joints kuuma, mifupa, vitu kama hivyo. Lakini hiyo katika practice yangu nahisi labda nimemwona mgonjwa mmoja tu, sio kila mtu atapata hiyo hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa tukipiga hatua zaidi tunaona kuna products nyingi ambazo sasa hivi ziko sokoni, yaani vitu vingi vya kujipaka ili kuondoa chunusi, kuwa na rangi moja. And you know, siku hizi tunataka kuglow, si ndio?
Yeah. We wanna grow, we wanna grow.
Rangi moja, tunataka rangi moja kichwani mpaka kwenye kucha.
Mpaka kwenye kucha.
Mpaka kwenye kucha. Lakini pia nadhani daktari, kumekuwa na trend ya kwamba watu, yani ile beauty standard sasa hivi ni kama vile inakuwa weupe ndo dili. Kwa hiyo watu wanatumia vitu vingi sana ili either mwili ya mtu au mweupe, unakuta mtu mweupe pe na sio asili, mweupe pe.
Yes.
Kwa hiyo sasa hiki kitu daktari, kina athari gani huko mbele, tukiongelea swala zima la kujichubua na bleaching na kutumia product ambazo zinafanya ngozi iwe nyeupe ambayo sio asilia?
Okay. Kwanza kabisa mi napendaga kuambia watu Mungu hakukosea jamani, alivyokuumba rangi yako ya weupe wala rangi yako ya weusi.
Ni kweli.
Na hiki kitu nakumbuka we struggled with it. Yani hata mimi pia nakumbuka wakati niko O level, yani kuna namna nilikuwaga najisikia, yani nilikuwa na sijui kwa nini, lakini nilikuwa naona kundi la wadada weupe, yani wao ndo walikuwa wazuri warembo, mimi nilikuwa just a normal girl hivyo yani. Kwa hiyo
Nafikiri yeah, oh sorry, samahani daktari, maliza.
Yes, it's fine. Ehe.
Nafikiri ni jinsi ambavyo tunakaa kwenye jamii na picha ambayo ina jamii inatujengea kuanzia kwenye social media huko mitandao ya kijamii kwamba kuna beauty standards fulani hivi, yani kwamba ili uwe mzuri unatakiwa uwe hivi.
Uwe hivi, yes.
Yeah.
Yeah, I think ili kuelewa watu kwa nini wanajichubua itabidi kwanza kabisa inabidi tujue kwa nini watu hii wanajichubua. Ambacho nimekuja kuona reasons kubwa tatu ni kwa sababu ni ile perception ile ambavyo ulivyosema jamii ile inavyotufanya yani tuone kwa watu weupe ndo wazuri, lakini pia kuna baadhi ya career opportunities, baadhi ya kazi.
Ndio.
Mfano tukiangalia watu wengi ambao wapo kwenye vitu ambavyo vinawafanya waonekane kwenye TV na nini, anakuambia kabisa mimi nikiwa katika ili nipate opportunity fulani ya career inabidi nionekane fulani, yani nionekane mtu fulani au rangi fulani.
Okay.
Yeah. Na mfano mzuri tu mweupe ambao unatokea katika jamii yetu, ukivuka ukaenda pale Lake Zone, Mtu mweupe na mweusi, nani unaona atatolewa ng'ombe wengi sana katika mahari yake?
Mweupe ndo mahari inakuwa kubwa.
Mweupe, you see? Yeah, umeona? Ndo nilikuwa waga nawatania watu nawaambia, ni waga naambiaga tu nikawaambia mimi nikienda pale nitapata ng'ombe wawili watatu, lakini akienda mtu mweupe ng'ombe 100.
Ah, nilikuwa sijafikiria hicho kitu. Ah, I say nilikuwa sijafikiria hichi kitu, kumbe hivi vitu viko rooted sana, yani viko deep sana kwenye jamii zetu.
Yes. Viko very deep, yani kabisa viko very deep. Kwa hiyo hizo ndo reasons tatu nilizozipata kwa nini watu wanajichubua. Lakini sasa athari zake ni nini?
Ndio.
Ukiangalia sasa hivi, kwanza unapoteza ile muonekano wako, rangi, unapoteza ile kinga ya ngozi ambayo ilikuwepo. Na kumbuka unavyojichubua ni unaharibu na kuitoa melanin. Melanin kazi yake kubwa ni of course kukupatia ile rangi, lakini pia jua inavyokuja pale waga lina bounce, yani kwa lugha nyepesi lina bounce back kwa sababu ya ile melanin, haiachi athari nyingi.
Rangi nyeusi.
Sasa kama unaitoa ile melanin, inamaanisha unaruhusu jua liingie kwenye ngozi yako na kuleta mabadiliko katika cells. Kwa hiyo na kuna tafiti moja ambaye niliona mwaka jana wamesema kwa mtu ambaye alikuwa anatumia hivi vitu vya kujichubua na ambavyo havichubuki wako katika risk mara 4 ya kupata saratani za ngozi.
Hiyo ni hatari.
Yes. Hiyo ni hatari. Na zamani tulikuwa tunaziona saratani za ngozi, they are quite common, zipo sana sana kwa wazungu.
Ni kweli.
Lakini siku hizi tumeona hata ngozi yetu sisi kuna watu ambao wanakuja wana hizo dalili.
Nafikiri mara nyingi huwa hatuoni dalili za moja kwa moja hapo hapo. Vitu kama saratani na nini vinatokea baada ya muda.
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza akachukulia poa, kumbe hivi vitu huko mbele vina, yani mbele miaka kadhaa ijayo, miaka kadhaa baada ya kutumia hizo products za kujichubua, athari ipo kubwa.
Yes.
Sawa, ningependa kumkumbusha msikilizaji wetu au rafiki yetu anayetusikiliza kwamba melanin ni aina ya compound ambayo iko kwenye ngozi. Yaani ngozi yako ina kiungo kinaitwa melanin au kitu kinaitwa melanin ambacho kinaifanya iwe na rangi, hiyo rangi yako ya asili. Unapotumia zile product au vitu vya kujichubua, inaenda kuondoa hii melanin. Melanin ndo inayokulinda jua, inapunguza athari za jua kwenye ngozi yako. Kwa hiyo unapoiondoa, unaifanya ngozi yako iwe ipate zile athari zote za jua, na mojawapo ya athari zake ndo hii kansa ya ngozi. Hatari sana I say. Okay.
Yeah.
Sawa. Na tukiongelea kwenye hili swala la kujichubua, sasa hivi tumeona kumekuwa na products nyingi na hata nyingine sokoni yani unakuta ukiingia kwenye mtandao unaweza kukuta watu wamekusanya hivi makopo, mtu anachanganya products kama 5 6, anakoroga hivi, alafu ndo unaambiwa kidude.
Oh.
Unaona?
Yes, yeah.
Unaambiwa hichi ndo kidude cha kung'arisha mwili mzima.
Cha kipako.
Kipako cha kung'arisha mwili mzima.
Kipako. Yes.
Daktari, hivi vitu vina athari gani hii swala zima la kuchanganya?
Yaani kwanza mwili waga unanisisimka sana nikionaga hivyo mtaani. Yaani unafahamu ile wanavyosema wengine kitu kikitokea unakuta tumbo la uzazi linashtuka. Mimi sasa mimi ni vinyeleo vyote vya ngozi ya mwili wangu vinasimama nikiona hivi. Na ni yani kwa kweli hatuelewi kwa nini watu, mtu una kabisa unaona unabadilika lakini bado unaendelea. Hatuelewi. Lakini kitu ambacho nimekuja kuona Dr. Juliet, yani mtu ukishaingia kwenye hii safari ya kujichubua mara nyingi huridhiki.
Ndio.
Unatengeneza kama cycle fulani hivi, mduara fulani. Yani imagine labda umejichubua ngozi ya uso, ukakuta kipande cha uso bado cheusi kuliko huku kwingine, utaongeza tena kwenye kipande cha uso. Baadaye unakuta kipande cha uso kinang'aa zaidi kuliko mashavu, utaongeza zaidi. Yani nakuletea ile kama huridhiki.
Huridhiki ni kama vile kinakuwa kiaddiction.
Ni kiaddiction. Kwa hiyo ngoja tu tuite hii ni addiction kweli, hii tuite kabisa ni addiction, yes. Sasa watu wengi unakuta waga wanachanganya, ambavyo tunajua ambavyo ni quite common. Kuna hii hydroquinones, wanachanganya hizo steroids, dawa ndani ambazo zinakuwa zina dawa kali. Sio kwa hizo dawa hatuzitumii hospitali, hapana, lakini inabidi ziwe uwe umepewa under prescription na daktari, kwa sababu hadi daktari akiona shida fulani ulionayo atakwambia utumie kwa muda fulani, na anakuwa anakumonita kwa karibu, anakupa uangalizi kwa karibu ili uwe unashuka taratibu nazo, kwa sababu pia hata ukiacha mara moja hapo hapo unakuta inakuwa inaleta shida. Kwa hiyo hata sisi pia waga tunaendaga taratibu nazo. Sasa unakuta mtu anachukua zile dawa kali hizo, tuna zipo katika makundi mbalimbali. Kuna ambazo potent, super potent kwa lugha ya Kiingereza, moderate na mild potent. Sasa unakuta wanachanganya humo, wakichanganya wanapaka. Alafu kumbuka mwili wetu, yani ndio ngozi wewe unaiona moja, lakini ngozi ya yani ngozi ile ambayo inafunika macho ni nyembamba zaidi kuliko ngozi ya mgongo.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo unakuta mtu ukipaka kile mfano labda ukipaka kile kipako kinaleta athari zaidi kwenye sehemu ambako ngozi ni nyembamba, yaani zile athari zitaonekana kwa mapema zaidi kwenye ile ngozi nyembamba kuliko ngozi ambayo ni nene.
Okay, nafikiri ndo maana hata mtu anayejichubua ukiangalia kuna maeneo fulani ya uso wake ambayo baada ya miaka kadhaa ukiangalia hata wale mfano wanawake ambao wamejichubua miaka mingi, ukiangalia kwenye macho, sehemu fulani ya mashavu hapa, ndo mara nyingi unakuta unaona kabisa kwamba huyu amejichubua.
Weupe. Alafu alama nyingine ambayo unaiona, kuna watu wanasemaga mishipa ya kijani, mishipa inakuwa imesimama hivi. Yes, hiyo inamaanisha nini? Ngozi imechubuliwa mpaka imesinyaa, mpaka ile mishipa ya juu ya ngozi inakuwa inaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mimi dalili ambayo moja utataka kujua mtu huyo ametumia kipako, angalia pia kwenye ile ngozi ya macho ile, yaani akifunga tu hivi macho utaona mishipa imesimama hivi inakuangalia. Yes.
Sawa.
Akipita tu jioni kwenye jua kidogo, ngozi huku inakuwa nyekundu.
Okay.
Umeona?
Sawa sawa. Nadhani tulikuwaga tunaona hivi vitu mara nyingi wakati tunakuwa, tunaona wanawake kama wafu, sasa huyu amejichubua, au kama ni mweusi unaweza kukuta ana ngozi ya kwenye hayo maeneo inakuwa nyeusi. Inakuwa ya tofauti, lakini tukawa hatujui huwa sababu ni nini. Kumbe sababu ni hii melanin ambayo inakuwa imeondolewa kwenye ngozi.
Kwenye ngozi, yes.
Okay. Sasa daktari, tukipiga hatua mbele zaidi kujifunza, ni product gani ambazo ni hatari kwa ngozi ya mtu? Yes, ambazo akizitumia zinaweza kuleta hizi athari za kujichubua na athari nyingine.
Aha, okay. Mi ambacho napendaga sana kumwambia mtu, siku hizi elimu ni bure.
Ndio.
Vitu viko vingi sana huko, na siku hizi wameshagundua sasa hivi watu ni wasomi, unakuta wanabadilisha majina, wanaandika kwa muundo wa chemistry zaidi ili mtu usielewe.
Wanaweka majina magumu
Angalau magumu, hata si wenyewe unakuta unashangaa, kumbe ehe. Lakini angalau angalieni products, labda unakuta wameandika hydroquinone ndani yake. Angalieni products ambazo labda wameandika kojic acid ndani yake. Angalieni products labda kwa hizi steroids sio rahisi kujua. Sasa dawa mfano wa steroids siku hizi of course kuna hizi dawa unakuta wanakuambia labda dawa tatu ndani ya tube moja. Kuna antifungal, antibiotic, antibacterial. Na ukienda kweli mafamasi unakuta mtu anakupatia hiki hiki paka usoni, ukipaka yani nipe siku 3, yani utarudi mwenyewe utanishukuru. Na kweli akipaka unakuta zinapotea kabisa. Siku hizi unakuta wengine wanaweka ma mercury. Kuna aina nyingi za acids. Yes, mercury, afu it's very bad. Mercury ikishaingia saa nyingine kwenye mfumo wa damu waga inaendaga hata kuharibu figo.
Na mercury inaenda hadi kwenye ubongo.
Yes. Yeah, lakini pia kuna acids hizi mbalimbali, nyingine ni nzuri zinatumika, yani vitu vinatumika sema inabidi iwe katika concentration nzuri. Sasa changamoto pia ambayo tumeona pia kwa hydroquinone. Hydroquinone ndio ni kitu ambacho kinaondoa weusi, lakini saa nyingine ikitumika kwa muda mrefu Uwaga inarudisha tena weusi ambao ndo unakuwa kama doa kutoka utoki. Kuna condition inaitwaga ochronosis. Yes.
Okay.
Nimeiona mara ya mwisho nimeiona nilihuzunika sana. Ilikuwa ni mtoto wa shule tena wa kiume. Yuko form 4, yes.
Jamani.
Nilihuzunika sana. Lakini ndo hivyo consequence alizozipata baada ya kutumia ile product.
Nimekumbuka consequence.
Queens, queens.
Queens, queens.
Queens, queens.
Okay, I say. Nashukuru sana. Yaani sisi tunafurahi sana kujifunza juu ya hivi vitu. Sasa nafikiria tutengeneze episode nyingine ambayo tutaongelea kuhusu sasa products ambazo mtu atatumia mwenye, I mean, vitu vya kuavoid kama mtu ana chunusi.
Yeah, okay. Sawa sawa.
Products za kuavoid kama mtu ana chunusi. Au daktari unashauri tuongelee kwenye episode hii au twende wiki ijayo ili tuchanganue zaidi?
Mimi nahisi twende wiki ijayo ili tuchanganue zaidi.
Twende wiki ijayo tuchanganue zaidi, kwa sababu tukiongelea products ina maana huyu mtu mwenye chunusi sasa hivi atakuwa na uwezo wa kujua nikienda, hata kama naenda kwenye skin consultation, kwa sababu siku hizi pharmacies wanafanya skin consultation, akinipa kile kipodozi niangalie vitu gani visiwepo, si ndio?
Yes. Yeah.
Sawa. Basi rafiki yangu, tukutane episode ijayo.
Ni kweli.
Wewe ambaye either una chunusi au unafahamu mtu mwenye chunusi, mwambie asikose kusikiliza. Kuanzia episode ya kwanza tunaangalia sababu za kupata chunusi na jinsi ya kutunza ngozi yako. Episode hii ya pili tunavyoongelea athari zote za chunusi, kujichubua, vitu gani ni vya kuepuka ili usichubue ngozi yako. Lakini episode ijayo sasa tunarudi kwenye swala zima la chunusi, vitu gani wewe hupaswi kutumia, kwa sababu kweli ni kwamba sio cleanser zote unatumia, sio moisturizer zote na sio sunscreen zote. Hilo tuliongea kwenye episode ya kwanza, unaweza kurudi ukaisikiliza either YouTube, Spotify, Boomplay au Apple Podcast, kote huko zipo. Sasa kabla tujaondoka, Dr. Caro, leo ningependa watu wajue unapatikana wapi?
Okay, sawa. Mimi kwa sasa napatikana Arusha. Nafanya kazi katika hospitali binafsi inaitwa Avinta Care Medical Center. Na pia ni daktari mbobezi kama Julia alivyo introduce mwanzoni kwenye magonjwa ya ngozi, ukucha, unywele, lakini pia hata na magonjwa ya zinaa, Dr. Juliet.
Okay.
Yes. Yeah. Kwa hiyo ukija Arusha nitaacha contacts zangu kwa kupitia Juliet. Unaweza ukanipata wapi? Nitaacha pia na my Instagram handles Dr. Caro Masanje, na pia napenda kutoa elimu katika taasisi mbalimbali.
Naam.
Ukitutafuta tunaweza tukaja, lakini pia kama unataka private consultation, karibu sana Avinta Care Medical Center. Yes.
Nadhani pia ni muhimu kugusia kwamba Avinta hamfanyi tu magonjwa, lakini pia mnafanya zile services za urembo, vitu kama Botox na nyinginezo.
Yes. Tunafanya hizo services, Botox, microneedling, carbon peels za urembo zaidi, lakini mara nyingi yani tunapenda ile kukaa kwanza na mgonjwa kuuliza what expectations alizonazo, na pia tuna kumwelezea pia uhalisia wa kitu, labda hiki kinafanyika, hiki hakifanyiki. Ni muhimu sana kumwambia yeye.
Na nafikiri hiyo ni ya muhimu sana kuliko kwenda tu kuchukua ile service. Ni muhimu ukakutana na daktari akaangalia ngozi yako afu akakwambia kutokana na ngozi yako wewe utahitaji kufanya kitu fulani. Yes, kuliko guesswork.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi I totally recommend. Jamani, kama uko Arusha, uko Moshi, Avinta Care ipo na Dr. Caroline Masanje yupo, usikose kwenda, anapatikana. Na kama ungependa pia kupata huduma ya elimu ya ngozi, ungependa kupata elimu ya ngozi kwa taasisi yako, usisite kuwasiliana either na Dr. Caroline au unaweza ukawasiliana na sisi Dr. Rafiki tukakuunganisha naye.
Karibu sana rafiki, na tuonane wiki ijayo. Usiache kusubscribe, kulike na kushare this episode na mtu mwingine. Bye.